Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mambo ya Shilole yamerudi kwenye familia ya WCB Wasafi.
Ya kawaida. Unajua haya mambo bana
Unakumbuka juzi hapa hivi kuna msanii ambaye alikuwa amesainiwa katika record label ya Davido Nigeria kule.
ya Nigeria. Ya nione hiyo.
Yule msanii alimpiga mke wake, Davido akamfukuza,
Ya naye pia. Na alimpiga afu mpaka yule mdada akavimba jicho.
akavimba jicho sana.
Watu wakaanza kusema Uchebe wa Nigeria akiwa anafanya mazoezi. Nilikuwa naona sana hiyo picha ya mshikaji anatembea yupo gym, wanasema Uchebe wa Nigeria akiwa anafanya mazoezi yake. Afu wameweka picha ya mke wake kama amepigwa vibaya sana. Nikasema da, kawaida sana.
Yule mshikaji alikuwa gym.
Alikuwa gym anafanya mazoezi afu
Kwa watu wanaofanya mazoezi wanapiga sana wake zao eh?
sasa ugomvi unatokeaga kwenye ndoa.
Okay.
Unajua sisi ambao tumeoa watu hivi vitu waga vinatokea.
Okay.
Unaambia naomba hiyo chaja, mwanamke asema si uchukue mwenyewe. Sasa kweli yani kwa nini usichukue?
Nimetoka kuhangaika.
Alafu tena kuomba chaja.
Nimetoka kuchezea na zege.
Alafu unakuja unaniambia kwamba nichukue mimi yani nimechoka, yani bado ule mume wangu pole anakujibu mbele ya watoto, si uchukue mwenyewe, na maana uioni hapo.
Alafu anakujibu mbele ya watoto.
Sema mke wangu, jamani kweli unanifanyia hivi kweli? Kwa unajikuta hasira zinakupanda, alafu umeenda kazini kule umevurugwa, umetukanwa, umefanyeje? Unafuta tena kufika nyumbani tena mwanamke anakupanda juu. Inatokea gawa maugomvi kwenye ndoa.
Okay.
Unajikuta changamoto zinatokea sana kama hizo. Sasa Liza naye.
Laiza bwana naye jamani. Laiza huyu nadhani Laiza watu wote ayo Laiza.
Hey, Liza, yani nyimbo zote za Diamond ambazo
Nyimbo zote za Diamond ambazo unazijua basi producer ni huyu.
za kipolepole.
Nadhani sote tunamjua Laiza.
Kabisa.
Laiza bwana na yeye kamgusa mke wake.
Kidogo. Kasema ngoja nikuguseguse kidogo. Akashtua kidogo nyonga. Ding ding. Aya, dada watu sina akawaka. Mambo ni mazito sana.
Mdada wa watu kavimba. Na ngozi zetu hizo za kupaka makeup manini manini manini.
Lakini manini yani ngozi shaka kuwa laini yani.
Yaani mwanamke unamkuta yani ngozi imesha kimgusa hata banzi moja tu damu hizo hapo zinajichora.
Piga kofi moja tu tayari huyo zinajichora na kujichora. Kwa unaonekana na hapo kisha unajua hapo hivi kaizoom hiyo picha. Yaani ile kama singa kwa amezoom wewe akiwa ni kawaida sana. Lakini kwa sababu amezoom imekuja kuonekana ni tatari. Yeye mambo unajua
Angalia Laiza sija naye akafukuzwa bwana.
Aise, hamna ugomvi. Diamond anakuwa anajua kwamba ugomvi unatokeaga. Hawezi akasema kwamba kwa nini umempiga mke wako? Labda anaweza kana akachukua maamuzi akasema sitaki ni mbona unampiga mke wako si na nini?
Unajua hiki kitu sasa hivi duniani kimeshakuwa cha moto.
Sana.
Watu sasa hivi wanawake wamesha wanawake ukipelekwa kwenye dawati la jinsia, ogopa.
Haki za kibinadamu. Lazima unyoke.
Sasa huyu mke wake bwana baada ya kupigwa na bwana wake ambaye ni huyu ni producer wa Diamond Platnumz, akaja akaandika kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba kupigwa hivi eti ndoa, mimi hapana.
Da.
Sikia kwanza hiyo beat ya kwanza kwanza.
Kupigwa hivi eti kisa ndoa, mimi hapana.
Mimi hapana.
Okay.
Wewe Laiza, nimekwambia private, naona unajitoa akili. Sasa unataka tuzalilishane Insta, au sio?
Okay. Kwa kaambiwa afu yeye au Liza ameanika hadharani yeye.
Nimekwambia private, alafu wewe unajitoa akili. Yani kwamba huyu mwanamke inaonekana alimwambia kitu Laiza kwenye usiri, yani private, au sio?
Okay, yeah.
Lakini Laiza amejitoa akili. Yeye naona amezinda. Kwa amemwambia unataka tuzalilishane Insta. Unajua ukioa mastaa na yenyewe inakuwa ni shida. Kitu kidogo tu amekimbilia Insta.
Changamoto sana. Sasa Insta utafikiri ndio mimi nafunga ndoa mikutana kule.
Anasema kwamba leta taraka yangu.
Kirahisi rahisi tu hivi. Alafu sisi kuachana ni system, ni process.
Banzi moja tu.
Mtu anataka talaka. Anaendelea kwa kusema kwamba
Anaweza kusema kwamba babangu mpaka anakufa hajawahi kunipiga hata konzi. Wewe ni nani unipige niwe hivi? Unajua hawa mastaa nini?
changamoto za se.
Wanatongozwa.
Yaani unajua bana, yani mpaka mtu kiti kisa wewe
Wanatongozwa. Unajua hiki kitendo cha kuombana tu msamaha.
alafu kofi moja, alafu ni kofi tu unasikia.
Japokuwa ni kosa. Japokuwa ni kosa kwamba kumpiga mwanamke ni kosa, au sio?
Kumpiga mwanamke ni kosa. Yeah.
Lakini sometimes kibinadamu. Unajua kibinadamu, unajua ndio maana hata kumpiga mtoto wako mpaka unamuumiza sio vizuri. Unampenda ule mtoto, unampenda na kumthamini sana, lakini inafika sehemu ile mtoto anafanya kosa baya, unakamata fimbo unachapa kweli kweli.
Na Mungu kasema kabisa, kaandika kwenye kitabu cha Mithali, mtoto asinyimwe nini? Mapigo.
Mapigo.
Mtoto lazima akizingua.
Maana yake huyu ni mtoto, au sio? Kwa Ni hasira za kibinadamu ambazo waga zinakuja, lakini kwa mwanamke sasa ni vibaya, kwa sababu kwanza ni yule ni mtu mzima mwenzako, ukimpiga unamdhalilisha, kuna watu jamii ambayo inamzunguka, ana watoto, ana nini.
Yeah, kweli. Watasa, kweli.
Kwa hiyo unavyompiga inakuwa ni kitu ambacho sicho, kwa sababu anaonekanaje? Yaani ukiachilia mbali na kwamba wewe umempiga, sasa unaonekana shujaa, yeye anaonekanaje kwenye jamii?
Anaonekanaje kwenye jamii yake inayomzunguka?
Aibu, aibu, anachekwa, anafanya nini, au sio?
Kweli.
Lakini kuna mambo mengine ambayo unajua, mimi kipindi nakuwa baba na mama walikuwa wanapigana, lakini anaishia ndani kwa ndani.
Yeah. Alafu hata akitaka kumpiga anakuta amefungua redio kubwa, redio inalia taarifa habari kutoka Uingereza inasema kwamba, yaani mtu anapigwa analia hatari sana, lakini
Ready, Kumbe mle ndani taratibu, alafu hata mama amna
hayupo. Ukipiga tu kupiga, unalia nini? Unalia nini? Alafu redio inapiga kwa sauti yani.
Kwa hiyo kwa mdogo mdogo, kwa hiyo unakuta mambo yanaishia ndani ya ndoa, ndani ya nyumba.
Na
Mama kesho asubuhi anaamka anacheka, anamwaga vizuri, haya haya,
fresh tu yani. Lakini mimi naamini hata pia asingekuwepo mambo ya mitandao, huenda angekuwa hata hawa wangekuwa hivyo hivyo. Hata kina Liza wangekuwa hivyo hivyo, kina Uchebe angekuwa tu naishia ndani mle mle. Yaani wanapigana tu lakini wanavunga.
Wanasameheana, wanaongea, ni hasira za kibinadamu.
Wanasemeana mke wangu nini. Lakini hizi kidogo za ukishampiga mwanamke alafu akaja mitandaoni, unasababisha watu unaanza kumuonea huruma wengi. Yaani ile kumuonea huruma, ai, ji, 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 umepigwa hivyo, ai, la, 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 unapigwa.
Anajazwa sumu.
Yaani hapo ndo nasema ila kweli nimeonewa kumbe. Yaani anakuja anachukua hatua kubwa zaidi ya hiyo sasa yani. Lakini kama ingekuwa kuna ugomvi ambao unatokeaga ndani, hadi wanaume unajua kuna wanaume huwa wanapigwa na wake zao wengi sana, lakini sasa kwa sababu mwanaume ukishapigwa na mke wako alafu unaona yaani mwanaume anapigwa, lakini sasa nikiposti kama nimepigwa na mke wangu taonekanaje?
Nakubali. Watu wanapigwa. Mimi juzi hapa simeona kabisa hapa jirani ametembezewa kichapo mwanaume.
Kwa anaamua tu kuzinda, anapotezea, unaona vitu kama vile.
Hivi unaweza kupeleka hiyo kesi kwenye dawati la jinsia?
Unapeleka. Nishawahi kusikia kwenye kipindi moja cha redio watu wasema zamani wanaume walikuwa kidogo wanakuwa wanaogopa kuja kuleta hizi kesi za kwamba mimi nimepigwa na mke wangu nini, lakini sasa hivi kidogo kwa sababu wanawake inaonekana ndo washindi sana.
Okay. Okay.
Yaani kama ukimpiga tu kidogo anakimbilia kule, mwanaume unapata kesi. Siku hizi wanaume na wenyewe siku hizi wanakuwa wanaenda bana, mimi hivi na hivi nimefika nyumbani, mke wangu nimefika sina kitu chochote, nikashangaa nimwagie maji ya moto, sijakaa vizuri, ananipiga ubao, anafesi, sijakaa hivi.
Kwa hiyo wenyewe wameanza kwenda.
Kwa hiyo bana mimi nimekuja kushtaki. Kwa siku hizi watu wameanza kujitokeza, dunia inabadilika, unaona wanabadilika.
Okay.
Kwa hata wale wanaume ambao wanapigwa, japokuwa ni aibu kupigwa na mke wako kwenda kushtaki, lakini wapo wengi sana ambao wanaonewa, wanakuta huna nguvu yani za kupambana na yule mwanamke anakuzidi yani ni mazali na limejaa gym nini. Kwa hiyo ipo tu wote tunakuwa tunaenda kushtaki maana
Sasa Laizer hapa manake inabidi atoe talaka.
mwanamke ameomba talaka,
Alafu asivi kofi moja tu mtu talaka.
anataka talaka yake. Lakini maisha ni magumu na vile mnavumiliana. Unajua wazazi wetu,
Mdada mzuri bwana.
unajua wazazi wetu ndio kidogo huwa wanatushauri, wanatuambia kwamba ukishaachana na mke wako au mume wako, unaambiwa mke wa mwanangu, kuna hizi kugombana. Mbona mimi nagombanaga na mjomba wako, mbona mimi nagombanaga na nini?
Huyu mwanamke inabidi atulizwe hasira.
Yaani wale ndugu waingilie kati, asitaki asipite na vibe la watu wa mtandaoni. Wa mtandaoni watakwambia, yaani mimi siwezi. Hasa wale mimi siwezi, yaani mimi siwezi kabisa nikavumilia, ndo lakini mimi naamini ndugu wale wazazi wakubwa wa mama wa mama mkubwa nani, wakika watamwambia mwanangu, hata sisi humu ndani tunapiganaga, isipokuwa huwa hatuyaweki nje. Mimi baba kisha kunipiga hivi na hivi, mimi napo na kovu kwenye bega, kwa hatukuweka nje kama ulivyofanya hivi.
Ulikuwa unajua mimi na kovu?
Ulikuwa unajua mimi na kovu? Babako alinipigaga nikini nilivumilia mwanangu.
Hapana.
Kofi moja tu nataka leo uchukue talaka. Ndoa sasa ni ngumu, na kibaza ukishaolewa mwanangu, alafu ukajua umeachika, kuolewa tena waga ni vigumu, kwa sababu yule anakuta labda kuna mtu labda kuna kashikili kana mdanganya, kana mtongoza, mimi si nitakuoa.
Kweli.
Kumbe maskini wa Mungu, kwa sababu kana kuona upo sehemu fulani, unaona. Kwa wazazi mimi naamini
Na chanzo kikubwa cha mwanamke kupigana unakuta sometimes pia ni kwamba ampata kama mwanaume kanamtongoza, kanamjaza kichwa, anafanya dharau ndani ya ndoa.
ya kabisa, afu mnajikuta mtu unampiga bure. Hakuna mwanaume anayependa kumuumiza mke wake.
Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.